Na Harmonize pia ni mfupi kwangu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mfupi kwangu mimi hata simuhitaji.
MB Dogg Master Like Karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.
Imedumu muda mwingi labda miezi 6, miezi 7, mchore tattoo na kwa japo mchore tattoo ambayo sio permanent ile. Fake tattoo unaweza kumchora mtu permanent. Unamchora vipi permanent tattoo mtu? Siwezi kuchora tattoo.
Kwa nini kaka Harmonize alomchora Kajala?
Ama amna nini mapenzi ya mwanzo brother, unajua mwanzo mapenzi ya mwanzo, lakini mwisho wa siku afikisha hata miaka miwili wale.
Kwa ataachana tu.
Lazima hiyo kwa chana lazima. Ameachana na Vanessa ya Jux. Wameachana Zari na Diamond. Wala sachana wakina nani? Hiyo ipo mzee wangu.
Ila umetuambia kwamba waachani bwana.
Ah, kuachana ataachana. Yaani wameachana kwa sababu unajua tukizungumza mtu kama Harmonize kama kaweza kumwacha Sara ambaye asilimia 90 ya Tanzania tunajua alimpa support kubwa baada ya kutoka WCB. Unajua watu wengi tunajua hivyo. Harmonize miongoni mwa mpaka kufika pale alipo kazi ya kusimama sana. Watu wengi tunaamini hivyo, japokuwa tuna uhakika Sara akampa support kubwa. Kama ni ukweli kaweza kuachana na mtu ambaye alimpa support kusimama pale, akaja kutembea na Kajala ambaye yaweza kuwa hata kiuchumi Sara akampita, asiachane kwa sababu gani? Ah, mapenzi hana ni yani hivyo, mapenzi yako hivyo bro. Yani mapenzi hakuna kuamini. Mpende, msamini mwenzako, mpende kweli kweli unapokuwa naye, lakini usimwamini kwa asilimia 90 kwamba nitakuwa naye. Wazazi wetu wenyewe tumetoka tumboni miezi 9, ametuchoka, ametutua. Ukae na mtu miaka yote nani mama yako mzazi yule, kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
By the way nataka nifahamu pia wewe unaweza kumwonga mpenzi wako gari mzee wangu?
Mimi naweza kumunga hata nyumba. Mimi bro, mimi nikipenda mimi nachachawa. Nimesha kumunga mpenzi wangu nguo zangu zote afu nikatembea na boxer tu kutwa mzima. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Kosa mbuse gari?
Gari kitu gani?
Okay, endelea.
Yeah.
MKALI WENU, mara nyingi sana tunakuona unafanya comedy lakini hatujawahi kukuona kwenye stand up comedy. Unafikiria ni kwa nini?
Kwenye stand up mimi mbaya sana, kwenye stand up comedy mimi mbaya sana. Wakina Jolly Master wanajua, wakina Koi wanajua, na mara nyingi nakuja wakujaga huko na hapa materials mbaya sana, lakini bado sijataka kubase sana kwenye stand up comedy huko kwa sababu hawezi kufanya vitu vyetu kwa pamoja, wanaonekana jamaa vipi, lakini siku nikisema bwana MKALI WENU bwana nafanya stand up comedy mtafurahi kwa sababu comedy ni comedy always. Comedy ya stand up kusimama na kuzungumza naweza sana, na mara nyingi hata miongoni mwa wasanii ambao wanakuja kuchukua material na hapa hivyo.
Hivi mzee wangu mimi nataka nifahamu, kimfano umeenda sehemu moja hivi, kuna chumba cha Zuchu, kuna chumba kimoja. Upo wewe, Nandy na Zuchu, unachagua kulala na nani?
Nandy.
Kwa nini Nandy?
Santa Nandy si mzuri kuliko Zuchu, unajua Nandy mzuri kuliko Zuchu? Yeah. Nandy is beautiful than Zuchu, always iko hivyo. Nandy mweupe, mtoto yuko sexy, akuangalia macho kama ana makengeza lakini hana. Ufanisha na Zuchu haiwezekani. Haiwezekani, ila Zuchu tu ndio upepo wake mkali sana. Lakini Nandy she is beautiful bro. Nandy mzuri, nashangaa tu binafsi sijui kafeli wapi kudumu na mtoto. Hivyo.
Kwa binafsi anatuangusha bwana na
Atuangusha binafsi mtu kama Nandy wewe, kaa naye chumbani vizuri, unamfungia mtoto mwanga anameremeta. Mtoto kingamuzi, yani DStv ipo, Azam ipo, Star Times ipo, unamwacha hivi mtu kama Nandy? Ila Zuchu unaweza kumwacha. Hivyo.
Kwa Zuchu tunaweza kumwacha mzee wangu.
Zuchu sio mkali, yani Zuchu sio mkali kumshinda Nandy kiukweli kwa hivyo. Wewe Nandy ni ushakutana na Nandy live? Nandy ni mkali bro.
Okay. Kuna mwingine na swali? Na swali.
Iko tofauti ya sababu unajua ukiwa unafanya kazi mwenyewe akili yako unatumia sana nguvu kuhakikisha yeye, lakini ukiwa unatumia sometimes na management kuna vitu unavifanya sana mwenyewe, lakini ukishindwa kutokana na nini unahakikisha management na kusupport katika hiyo. Ndio tofauti ukiwa unafanya kazi mwenyewe na ukiwa unafanya kazi na mtu na support ya mtu. Hiyo ndio tofauti mkubwa.
Mimi nashukuru sehemu yako.
Thanks sana, thanks.
Ah, mkali kama mkali.
Mambo vipi?
Kwanza. Poa.
Naona unamwangalia Diamond Platnumz kwa mbali sana.
Yes, mafansi wake sisi yani.
Ni siku ya kwanza kabisa kumuona Diamond Platnumz kufika maeneo haya ama ulishawahi kumuona sehemu yoyote ya Diamond Platnumz?
Hapana. Tunamuona hapa mara nyingi sana, huwa tunafanya naye kazi sana hapa, mara nyingi tunamuona.
Naona Diamond yupo kwenye tabasamu kubwa sana baada ya kukutana na mwanamuziki Jux.
Yes, kama hivyo unavyomuona naye hana be happy hivyo.
Hivi ukimwangalia Diamond Platnumz na mwanamuziki Jux, ni nani mkali kwenye gemu hii ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Utamfananisha nani na Mondi jamani? Wote ni wakali, kila mmoja ana ladha yake. Ehe, wote wakali, kila mmoja ana ladha yake. Hivyo.
Kwa mfano Jux akisainiwa Wasafi italeta picha gani?
Ah, vizuri tu. Yote heri.
Yote.
Angalia sasa hivi mwanamuziki Alikiba naye leo tumeona kwa mara ya kwanza kabisa ameimba nyimbo ya Diamond Platnumz. Inaleta picha gani hii?
So wonders, tumefurahi. Inavyotakiwa. Ikiwa kama Mtanzania basi wote tuwe sawa, tupendane kwa kuwa maisha ni yale yale.
Hivi kwa nini Diamond Platnumz amekuwa mwanamuziki pekee Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi naona yani kitu chote unakifanya kwanza kwenye moyo afu na kwenye akili utaweza kukifanya vile watu wanataka. Kwanza uangalie watu wanataka nini. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa katika moyo unakipenda wewe kwanza, basi na watu watakipenda kama unavyokipenda. Na ukikifanya kitu kwa kufikiri sana katika akili, basi kitakuwa kizuri zaidi. Hivyo tu.
Watu wanakwambia Diamond analoga sana, ndio maana muziki wake unakubalika sana na mafansi wengi kama hivi unavyoona watu wamejaa.
Usiamini hayo, usiamini hayo kwa sababu riziki mafungu saba.
Riziki mafungu saba.
Mafungu saba. Kwa kila mmoja anacho alichoandikiwa. Kama yeye hivyo basi kuna mwingine hivyo. Maana kuna wengi walikuwepo kama yeye na bado wataendelea kuwepo na yeye atazidi kama hivyo. Kwa hiyo inshallah.
Diamond akiingia sehemu yoyote watu wanajaa kweli kweli kama hivi.
Kwa sababu msanii mkubwa Afrika sasa, msanii mkubwa sana.
Diamond Platnumz.
Ehe, ndo, na ni kijana ambaye mwenye mafanikio makubwa, ndo maana kila mmoja anakuwa anatamani kumuona, anatamani vile alivyo, yani anatamani awe kama yeye, ndo maana hivyo.
Mziki wa Diamond Platnumz umekuwa ni mziki ambao wengine wanakuambia mziki huwezi kuangalia na watoto. Ni kweli kwamba mziki wa Diamond Platnumz huwezi kuangalia na watoto?
Unajua kitu chochote katika maadili lazima kiwekwe katika maadili. Kwa hiyo mziki wake ni mzuri, unapendwa na wote na watoto pia, kwa sababu kila mtu anamfurahisha kuanzia watoto mpaka wakubwa mpaka wazee. Kwa hiyo mimi sijaona hilo, ila tu ninachopenda kazi yake nzuri, tunafurahi, tunaenjoy kama hivyo.
Nyimbo zake za kanyaga, ukikaa nyumbani na unasema kanyaga, wachawi kanyaga,
Ndio maana tunawakanyaga hadi wa Mbeya.
umbea.
Ehe, wasotupenda wote tunawakanyaga tu. Wenye fitina wote tunawakanyaga.
Ni ujumbe huo kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Yes.
Sasa hivi Diamond ana mrembo Zuchu pale Wasafi. Inasemekana kwamba yani Diamond anambeba sana Zuchu na wengine wanakuambia kwamba Diamond kuna mahusiano na Zuchu. Ni kweli?
Mimi ninavyoona sio kweli, kwa sababu ikiwa kama mtu unafanya mafanikio yako na una kipaji na uko vizuri, lazima utapendwa, wengi watasema, kwa sababu siku zote mti unaopigwa mawe ni ule wenye matunda. Hivyo.
Sasa hivi anaitwa Diamond Nyange.
So kesi yote heri.
Yote inasemekana huko anakoenda kwa kina Nyange nyota yake haitang'aa sana.
Sisi hatuwezi kufikiria hayo, sisi tunachoangalia kazi tu na tunaangalia yeye anafanya nini. Hayo mengine sisi kwetu yanapita tu kama upepo.
Sawa sawa. Ukiangalia Diamond wakati yupo kwa Mzee Abduli na sasa hivi anakwenda kwa kina Nyange. Mzee Abduli ni baba yake rasmi kabisa ama tu mama mzazi amemzingua Diamond?
Hiyo atajua yeye na familia yake. Kwa hiyo kila mmoja hawezi kujua ndani ya nafsi yake kuna kitu gani. Kwa hiyo ukweli halisi anaujua yeye na familia yake. Lakini sisi wasikilizaji tu tutabaki kuwa wasikilizaji.
Mpe neno moja Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De.
Aise, kama vile unavyomuona, mwambie tunampenda sana.
Kitu gani ambacho nakipenda pale kwa Diamond? Maana una kapiga laba, kasuka kama mwanamke.
The way tu alivyo vile, muonekano nini, kijana mtanashati, mpiganaji, hilo tu.
Hivi
Kwa sasa ni role model wa kila mtu kwa sasa.
msanii bila kusuka nywele, bila kuvaa heleni, ni inawezekana?
Inawezekana, lakini ukitaka ili uwe mtu utoke utokelezee, inatakiwa uweze kujua soko linataka nini, ulitege vipi na ufanye nini. Kwa hiyo kwake yeye ni kama msanii lazima muonekano. Kwa hiyo lazima awe na muonekano tofauti ili aweze kuonekana ni mtu wa namna gani.
Kinachomtambulisha Diamond ni nini? Kusuka ama heleni?
Kinachomtambulisha ni jina lake. Jina lake na ukubwa wake. Lakini heleni, kusuka, hayo ni mapambo tu kama mapambo mengine.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Na Harmonize pia ni mfupi kwangu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mfupi kwangu mimi hata simuhitaji.
MB Dogg Masters like a karateka anaangalia PTV Tanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy Zine House. One love.